Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona kwa mara ya kwanza Harmonize ameweza kuweka rekodi kubwa katika nyimbo yake mpya Lala, ambayo tunaona kwa siku za hivi karibuni imeonekana kuwa ni ngoma tishio sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize pamoja na Kondegang wameweza kutusanua kwamba ngoma hii imeweza kufanya maajabu katika platform ya Boomplay. Kumbuka ngoma hii kabla ya kushika namba moja Boomplay, tumeona ngoma hii iliweza kufanya maajabu yafuatayo. Cha kwanza iliweza kushika namba moja Audiomack, ambapo ilishika namba moja Tanzania pamoja na nchi ya Burundi. Lakini baada ya kushika namba moja Tanzania na Burundi, ikakaa kama siku kadhaa, then ngoma hii ikaweza kushika namba moja Audiomack nchini China. Lakini haikuishia hapo. Tunaona kwa mara ya kwanza Harmonize ameshika namba moja China, manake wanaotumia mtandao wa Audiomack kule China wanasikiliza ngoma nyingi sana za Harmonize, lakini ilivyotoka hii ngoma tunaona wameipenda na ikaweza kushika chati, au sio, katika nchi ya China. Sasa nimepenyezewa hapa habari kwamba ngoma hii bana, licha ya kwamba kuna figisu ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, tunaelezwa kwamba ngoma hii bwana inafanya vizuri pia katika upande wa Boomplay. Sasa nikajaribu kutazama kwenye upande wa Boomplay kwamba ngoma hii inafanyaje maajabu, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kuposti hivyo, ambapo tunaona Boomplay wameweza kutueleza kwamba Harmonize ameweza kushika namba moja, na kama unavyojua kuna Boomplay Tanzania ni platform ambayo tunaona inafuatiliwa na wengi sana, na tunaona wakaandika kwamba mkali wa wiki, manake ni song of the week, nyimbo bora ya wiki. Ehe, nyimbo bora ya wiki imeshika namba moja Harmonize, ambapo tunaona akishirikiana na Abigail Chams, ambapo wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram Boomplay Tanzania wakaandika mkali wa wiki, mashabiki wa muziki wameshasema Lala ya kwake Harmonize akishirikiana na Abigail Chams ndiyo mkali wa wiki. Sikiliza hit ndani ya app yao, au sio bwana? Sasa baada ya ngoma hii kushika namba moja kupitia ukurasa wa katika platform ya Boomplay, tunaona mashabiki mbalimbali pia wameweza kutoa maoni yao, lakini kabla sija kupeleka hivyo tunaona pia hata Kondegang nao pia wakaweza kuposti hicho kitu, ambapo tunaona mashabiki mmoja kaandika as always, akaweka emoji ya kopa, mwingine akaandika nyimbo mbovu imebuma hii, mbona huyu kashapoteaga kwenye mziki, wakiandika hivyo. Mwingine anasema kwamba atakaa na atakaa ashuke. Mwingine akasema here is where we belong, maana yake ni kwamba hapa ndipo tunapotakiwa kuwepo, kwa maana ya kwamba kwenye upande wa Boomplay hii ni platform ambayo wasanii wamekuwa wakitoa ngoma kila siku, au sio? Na kuna ngoma kali zinatoka kila wiki, tunapata mkali wa wiki, yani Jumatatu mpaka Ijumaa wanatoa takwimu zao. Kwa hiyo tunaona kwa wiki nzima iliyopita, maana leo ni Jumanne, maana wiki nzima iliyopita Harmonize ameweza kushika namba moja kwa mkali wa wiki, kwa sababu watu wanapiga kura na kwa namba moja ama nyingine imeweza kuifanya ngoma hii iweze kushika namba moja. Mwingine akaandika nyimbo mbovu imebuma, mwingine akaandika bombo clat. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni ushindi wa aina yake, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaelezwa kwamba ngoma hii bwana imefanya vizuri, na tunaona mkali wa wiki tunaona alikuwa katika kinyang'anyiro cha na wasanii kibao, ambapo tunaona wimbo wako upi mpya wa wiki, wimbo wako upi mpya mkali wa wiki. Maana yake walitoa swali kwamba ni wimbo gani ambao ni mkali, kwa sababu hii haya yalikuwa ni maoni ya mashabiki ambao walikuwa wameulizwa swali hilo kwamba je, unahisi Ni mkali gani wa wiki unayehisi kwamba ni mkali katika wiki nzima. Na tunaona hapo kuna Marioo waliweka namba 1 Dunia, namba 2 Harmonize Lala akishirikiana na Abigail Chams, lakini pia namba 3 Umegoma Kuzeeka ya kwake Baddest akishirikiana na Mabantu, lakini pia tunaona Wanangu ya kwake Lavalava, namba 5 ni Sale Sale ya kwake Jay Melody pamoja na Genius Genie X66, lakini pia namba 6 ni Focus Single D akishirikiana na Alikiba nyimbo ya Focus. Kwa hiyo wakaweza kutoa maoni yao ambapo ilikuwa ni siku ya jana, ambapo wakaandika kabisa kwamba ni nani ambaye unamuona kwamba ni mkali wa wiki na utoe maoni yako hapo chini. Kwa hiyo tunaona mashabiki wenyewe kwa sababu wengine wanaweza kaisa labda pengine ni nani ambaye anaongoza. Tunaona Kondegang Kalala, mwingine akaandika Dunia Tamu, mbona grafa na kuita hani, Harmonize Lala on repeat. Mwingine akaandika ya kwake Lavalava Wanangu Lala, Harmonize Lala top on the top. Mwingine akaandika kwamba Lala usinzie, mwingine akaandika Lala, mwingine akaandika Harmonize Lala. Kwa hiyo wengi hapa wamemtagi Harmonize, lakini pia wengine akaandika Dunia ya kwake Marioo. Tunaona mwingine kaandika Lala ni the best, ni best song of the year. Maana yake ni kwamba ngoma hii ni best song, ni ngoma ambayo ni kali ya mwaka mzima. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa ni maoni ya mashabiki. Kumbuka kuna wasanii kibao hapo, kuna Marioo, kuna Baddest, kuna Lavalava, kuna Jay Melody na Alikiba, ambapo tunaona hao wote walikuwa wanashirikiana, walikuwa wamekuwa wakipambana, sio kushirikiana, wameonekana wakipambana katika hicho kinyang'anyiro kwamba ni ngoma gani kali ya wiki. Kwa hiyo unajua kwenye playlist yako unaweza ukatoa maoni yako pia kwamba mimi katika wiki hii ngoma hii imeonekana kunikosha. Lakini pia nikukumbushe ni kwamba Lavalava ametoa EP yake. Kwa hiyo EP ile ya Lavalava nayo pia imeweza kuingiza nyimbo ya Wanangu ambayo ni bonge moja la ngoma, ambapo tunaona ni ngoma kali tangu atoka katika lebo ya Wasafi. Kwa hiyo tunaona sasa hivi wamekuwa kwa hiyo sasa hivi Harmonize ni kama amejaribu kuonyesha njia kwa wasanii wengine kuweza kujitegemea. Kwa mfano tunaona Rayvanny alitoka, alimfuata Harmonize, lakini pia tunaona Lavalava, Mbosso wote wametoka. Kwa hiyo tunaona ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye kushindana katika platform tofauti tofauti, lakini pia tunaona Harmonize ameibuka kidedea katika ngoma kali ya wiki kupitia platform ya Boomplay. Kwa hiyo hawa ni mashabiki ndio waliotoa maoni yao, na kuna mamoja ama nyingine, wala sio kwamba ni msanii ama kuna ujanja wa aina yoyote, bali ni maoni na kura za mashabiki ndizo zimemfanya Harmonize kushika namba moja. Wewe unahisi ni ngoma gani kali nilizokutajia hapo? Unahisi ni ngoma gani kali ya wiki? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.